Kinara wa Azimio anapoandaa misuli ya kuongoza maandamano ya siku ya Jumatatu,
DJ Spiderman.
Serikali imeshikilia msimamo kuwa itapambana vilivyo na wahuni ambao wamekuwa wakivuruga amani na kutekeleza wizi. Wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, viongozi hao wameyakashifu maandamano wakisema yanasambaratisha uchumi wa kitaifa.
Monday, the government of the Republic of Kenya will assert its authority in protecting life and property and upholding the rule of law.
Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako.
Watu wengi ukiangalia leo magazeti, people are in pain. People have been injured. Mimi kama kiongozi wa Kakamega, I want to appeal to my party leader, Raila Amolo Odinga. It is now the highest time to have development. That is the only way the cost of living itarudi chini.
Viongozi hawa aidha wanamtaka rais mstaafu Uhuru Kenyatta kustaafu kwa heshima na kusaza wanachosema ni kufadhili maandamano.
Sasa wewe Rais Uhuru mstaafu, you should be the number one elder statesman in Kenya who can call the country to order when things are going wrong. Why are you maintaining a conspiracy of silence? Why? Because you are conflicted. And because you are conflicted, you are compromising terribly your own legacy.
But it's also good for me to tell you, as you finance violence, violence is unpredictable. Many times it comes to consume the financiers. Those young people you are sending to loot property and paying them, when they are through with looting property for the small people and there is nothing remaining, you know what they will do.
Haya yakitokea, kinara wa Azimio Raila Odinga ameshauriwa kuheshimu msimamo wa mabalozi wa mataifa ya kigeni wanaodaiwa kuwa hawakukubaliana na matakwa ya Raila walipopatana hasa kuhusu uchaguzi.
You cannot pretend to be the Democrat. Unakasirika na mabalozi because walikuambia Jumapili, walikuambia kwamba you have no case. That is what they told you. And if I'm cheating, you stand somewhere and swear.
Leave ambassadors alone. They're friends of Kenya. That's why they're here. And if they don't agree with you, it's because they know the facts. Wale mabalozi wote tulikuwa nao Bomas of Kenya waliona what happened. They saw the outcome of the elections from Chebukati. That's why they are not interested in you, if you don't know.
Issues you are now raising, the international community has told you off and you have been exposed. Now you are crying.
Wakati huo huo, vyombo vya habari havijasazwa katika shutuma za viongozi wa Kenya Kwanza, ikidaiwa kuwa baadhi ya vyombo vya habari vinaunga mkono muungano wa Azimio.
Wamefika, oh, there's a stone being thrown. Oh, this is... Are you a pundit for anarchy? Are you a commentator for anarchy? Where are the ethics? Where is the ethical attitude about the media?
I've even them seeing, because I had a meeting on Sunday with our security chiefs, and Professor Kindiki, we had sent him to North Rift to deal with the bandit, and he was not able to come to meeting. This same media trying to create a narrative that there is a problem. Nyinyi watu ya Azimio mwachane na sisi.
Viongozi hawa walikuwa wanazungumza katika hafla ya kurudisha shukurani iliyoandaliwa kaunti ya Kakamega.